Baadhi ya vijana ambao wametoka kwenye taasisi mbalimbali wamepata afueni baada ya kupata nafasi za mafunzo kwenye Wizara ya Ardhi na ile ya Nyumba ambayo inaendeleza miradi ya ujenzi wa nyumba nafuu. Vijana hawa wamefikishwa kwenye miradi hiyo mbalimbali katika jitihada za kuhakikisha swala la ajira limetatuliwa. Baadhi yao wamerai serikali kuwapa nafasi za ajira kikamilifu punde tu wakati mafunzo hayo yatakapokamilika.
Kwenye miradi ya ujenzi katika eneo bunge la Kikuyu unakutana na vijana ambao wana ujuzi mbalimbali kwenye masuala ya ujenzi. Vijana hawa wamekamilisha masomo kwenye vyuo mbalimbali ikiwemo taasisi za kiufundi.
I get to learn a lot about, mainly in marketing, I get to learn about how to network, how to talk to clients, how to create price, I mean, range on prices, how to locate a target audience.
See the methodology behind the work, how it is being achieved, the time frame to achieve the work, and the number of people being involved, and the materials being used.
Kwenye miradi hii, nafasi zinazotolewa za ajira ni kwa vijana ili kusaidia kujikimu kimaisha.
Help me to gain more expertise in the field, which will eventually help me grow in terms of my profession to become a professional civil engineer.
Kulingana nao, wanaimani baada ya kupata mafunzo wataajiriwa na kusajiliwa kama wafanyikazi kwenye miradi hii.
It's a good way to invest in yourself career-wise, and also maybe start your own consultancy.
Expecting hopefully by everything put in place by the end of this year, the project ought to have been completed. Thereafter, the state will hand, the contractor will hand over the project to the client, client being the State Department of Housing and Urban Development.
Daniel Kariuki, KTN.
Na furaha.